Hapa tunaona kuna wanyama mbalimbali na huyu ni simba. Na hii ni ngozi asili au ni wa kutengeneza, au ni ubunifu umetumika?
Hii ni ngozi kabisa, yani kama unavyomuona ni kwa nje ni uhalisia kabisa, ni yeye alivyo, lakini kwa ndani ili kuweza kumtunza asitoe harufu au asiharibike, inabidi tumchune, tutoe nyama zake na mifupa, then itengenezwe fiber kwa mfumo wa shepu yake, then avalishwe hii ngozi.
Yaani natamani kujua zaidi kwa nini mmeamua kutumia uhalisia zaidi kumtengeneza, kutoa mifupa ndani na kuacha mwili ulivyo.
Ndio.
Kwa nini msingetumia sanaa tu ya kawaida ili aweze kuonesha?
Naam, sanaa imetumika sana kwa sababu mara nyingine tunaona hata statue za chuma, michongo ya miti, I mean ile ya kuchonga ile tunaona kidogo haina uhalisia mkubwa kama huu, na hii kidogo inavutia zaidi kuliko ile. Na kulikuwa na sababu tofauti tofauti, kama unavyojua Arusha ni Geneva of Africa, ni kitovu cha utalii. Hivyo basi tumeona tuweke hivi ili kuvutia na kufanya watu wawe na ile hamasa ya kwenda kutembelea hifadhi zetu, ili wakaweze pia kuona hawa wanyama wakiwa hai, kwa sababu huyu hapa alipo ni kama kinyago kwa sasa hivi, lakini ukimuona akiwa anatembea inapendeza zaidi.
Upi ubora wa simba akiwa msituni kwa uzoefu wako?
Simba ni king of jungle. Simba kwanza, kwa fakti zake, huyu ni mnyama pekee anaweza kula mnyama mkubwa zaidi ya umbo lake. Simba ndo pekee anaweza angusha nyati akiwa mwenyewe. Simba anaweza akawinda hata tembo wakiwa kwenye kundi. Hivyo basi simba ni mnyama mwenye nguvu na ni mnyama ambaye ndo anafaa kuita mfalme wa nyikani kama unavyomsikia mfalme wa nyika.
Tukirudi kwenye hii sanaa ambayo umeitumia hapa, unafikiri inaweza kawashawishi zaidi watalii au Watanzania na wao kujumuika katika utalii wa ndani wa nchi?
Aswa, hii tumeiweka kwa ajili yetu sisi na kwa foreigners, I mean watu wa nje. Lakini hii ni kwa ajili ya kustimulate zaidi wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, tuwe na ile utaratibu na mazoea ya kwenda kutembelea vivutio vyetu vya asili, kwa sababu utalii kwa sisi hapa wa Afrika au wa Tanzania ulikuwa chini sana, lakini kwa sasa hivi kupitia hizi mwamko umeanza kuonekana, kuanzia filamu ya Royal Tour na kila njia inayofanyika ili kunyanyua utalii kwa Waafrika au wa Tanzania, namna zote zile zinaonekana zinaleta hamasa. Kwa hiyo hii pia naamini ni hamasa kubwa zaidi.
Hamuoni kama mnapunguza ile hali ya watu kuona kama nishamuona mfano wake pale ni bado kumuona tu kutembea?
Hiyo inakuwa ni katika akili ya kila mmoja, lakini hata wewe ukiwa na ile passion au uhitaji mwenyewe unaweza ukasema kabisa, kama niliona kinyago, kwa nini nisiende kumuona akiwa anatembea, akiwa anafanya shughuli zake? Ile inakuwa inavutia zaidi. Then hii tuliweka kwa ajili ya elimu fupi, kwa sababu mtu kama mtu ukimuona simba hivi ghafla, so kila mtu anajua huyu ni mnyama gani. Yule pale kama swala yule afahamiki sana, lakini ukishamwambia mtu yule bana ni Grant, sababu yule ni Grant Gazelle, ukamwambia yule ni Grant, atajenga ile picha ya Grant. Siku anafika hifadhini anamkuta, anasema yule ndo Grant niliyemuona kinyago. Kwa hiyo anamuona kwenye uhalisia. Kiufupi, yani swala zima hili ni kwa ajili ya kumfanya mtu awe na hamu ya kwenda kuona hawa wanyama wakiwa na uhai, wakiwa wanatembea na shughuli zao za kawaida.
Tumalizie hapa, hii inaweza kachukua kwa muda gani hadi kuharibika? Yaani ngozi inaweza kachukua muda gani kuharibika?
Hii ni ya kudumu. Hii ni kudumu tayari na imeshapata treatment tofauti tofauti, dawa tofauti kwa ajili ya kuiweka kwenye uhalisia wake na kutokuharibika. Kibaya ni kuitunza visivyo sahihi. Hivyo tu hapa manyunyu yakianza sasa hivi lazima tuwafunike, sababu haipatani na maji. Maji yakishuka hapa ataharibika. Na sehemu anayokaa ni kavu muda wote.
Sasa kuna watu ambao wameandaliwa ikifika muda wa mvua wanakuja kuwafunika.
Ni kazi yetu sisi wahifadhi, tuko hapa mchana usiku, tuko hapa kwa ajili ya hii kazi kama lilivyokuwa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda. Kwa hiyo hii ni kazi yake na tunaifanya sisi askari wa hifadhi.
Mtazamaji, kama unavyoona huyu ni simba hapa na kuna wanyama wengine wapo katika maeneo haya.
Mtaalamu ameeleza namna ambavyo wamewatunza na wamewatengeneza kwa kutumia ngozi yao ya asili kabisa wenyewe na maumbo yao wenyewe, wamewekwa madawa tofauti tofauti. Tuendelee kuangalia vivutio vingine. Kuna ngiri pale, tutaenda kukuonesha muone namna gani wanaweza kuwatengeneza ili vitu viwe bora.